Mwaka 1966 tunakumbuka Brazil hawakufanya vizuri sana katika fainali hizo, kwani walikuwa ni Waingereza ambao walikuwa wameandaa fainali hizo ambazo zilifanyika nchini Uingereza mwaka 1966. Timu ya taifa ya Uingereza ikiongozwa na mchezaji wa zamani wa Manchester United Sir Bobby Charlton waliweza kufanya vizuri na kutoa ubingwa huo, golini akiwa golikipa akiwa anafahamika kama kwa jina la Peter Shilton, waliweza kutoa ubingwa wa kombe la dunia ambazo zilifanyika kule nchini Uingereza. Hivyo Brazil hawakufanya vizuri wakiwa na Pele mwaka 1966. Nakumbuka kwenye mchezo wa fainali ambao ilikutanisha timu ya taifa ya Uingereza na timu ya taifa ya Ujerumani Magharibi, ilikuwa ni timu ya taifa ya Uingereza ambayo ikiongozwa na mshambuliaji Sir Geoff Hurst aliweza kufunga hat-trick, yani magoli matatu katika mchezo huo wa fainali, na hivyo kuifanya timu ya taifa ya Uingereza kuweza kushinda ubingwa mwaka 1966. Pele hakukata tamaa. Katika fainali za mwaka 1970, Brazil ikiwa na moja kati ya kikosi bora kabisa waliweza kutoa fainali za kombe la dunia. Na nakumbuka katika fainali hizo ambazo zilichezwa nchini Mexico, moja kati ya kikosi bora kabisa ama timu bora kabisa ambayo imeshawahi kucheza, kwa wanahistoria wa mpira wa miguu wanasema ile Brazil ya mwaka 1970 ndio ilikuwa ni kikosi bora kabisa cha timu ya taifa ambayo imeshawahi kucheza kwenye fainali za kombe la dunia. Na Brazil ilikuwa ina utatu mtakatifu wa Pele, Jairzinho pamoja na Tostao. Walifanya vizuri sana na kuweza kutoa ubingwa wa kombe la dunia wa mwaka 1970. Kwa hiyo umeona Pele ni mchezaji pekee wa mpira wa miguu ambaye amefanikiwa kushinda fainali tatu za kombe la dunia ama kutoa makombe matatu ya dunia, hivyo kuwa mchezaji ambaye inasemekana ndo mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani, mchezaji bora zaidi mwenye kipaji kikubwa cha soka kuwahi kutokea duniani. Kwa kizazi hiki wanaweza wasielewe kwa nini watu wanaposema Pele ndo mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani, kwa sababu kwenye kizazi ambacho tumezaliwa tumeshuhudia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na majina makubwa, kina Romario wamepita, wengine wameweza kumuona Armando Diego Maradona kwenye ubora wake akicheza. Sisi tumeweza kuwashuhudia, kwa kizazi changu mimi tumeweza kuwashuhudia watu kama kina Gabriel Batistuta, kina Ronaldo Nazario de Lima, kina Rivaldo wakiwa kwenye viwango vyao, kina Ronaldinho Gaucho ama Ronaldo de Assis Moreira ambaye anafahamika kama Ronaldinho. Wamepita kina Michael Laudrup, wamepita wachezaji wengi sana ambao tumewashuhudia ambao wamefanya vizuri, kina Marco van Basten, kina Ruud Gullit, pita kina Frank Rijkaard ambao tumewashuhudia, kina Andrea Pirlo wamepita kizazi hiki ambacho wengi tumeweza kuwashuhudia. Lakini kwa watu ambao wamemshuhudia Pele akicheza, Maradona akicheza na hao wachezaji wa sasa bado wanaendelea kusimama na msimamo wao kwamba Pele ndio mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea. Unahisi ni bahati mbaya kusema kwamba Pele ndio mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani? Kuna mabishano bado yanaendelea kati ya kizazi hiki cha sasa na kizazi cha zamani kwamba nani ni mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea. Ndio kuna kina Lionel Messi ambao wameshinda tuzo 7 za mchezaji bora wa dunia, kina Cristiano Ronaldo ambaye ametoa tuzo mara 5 ya mchezaji bora wa dunia, lakini bado kuna watu ambao wamefuatilia wachezaji wakubwa wakiwa wanacheza kuanzia hiyo miaka ya kina Pele wakiwa wanacheza mpaka hiki kizazi ambacho kina Ronaldo, Messi wanacheza, wanasema Pele bado atasimama kama ni mmoja kati ya wachezaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani. Sasa hebu tuangalie mafanikio ya Pele akiwa mchezaji. Pele inasemekana katika keria yake ama katika muda wake wa miaka 21 kucheza mpira wa miguu ameweza kufunga magoli zaidi ya 100, zaidi ya 1200. Ameweza kufunga magoli zaidi ya 1200 katika michezo zaidi ya 1300. Kwa hiyo umeona Pele ni mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa, ni mmoja kati ya washambuliaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani. Kufunga magoli zaidi ya 1200 katika michezo 1300 zaidi si kitu kidogo sana. Kwa hiyo ukiangalia rekodi ambazo Pele ameweka, hii inatoa ishara kwamba alikuwa ni mchezaji gani, mchezaji wa aina gani kipindi ambacho anacheza mpira kwa miaka 21 ambayo ameitumikia akiwa kama mchezaji. Lakini katika ngazi ya klabu akiwa na timu yake ya Santos, Pele aliweza kufunga magoli 643 katika michezo 659 ambayo ameitumikia kikosi cha Santos. Kwa umeona rekodi yake pia kwenye ngazi ya club si rekodi rahisi kuweza kufikiwa. Magoli 643 katika michezo 659 aliyotumikia klabu ya Santos. Baada ya hapo akaweza kwenda kule nchini Marekani na kuweza kucheza katika klabu ya Cosmos. Kwa hiyo Pele karibia maisha yake yote ya uchezaji aliweza kuitumikia klabu ya Santos.